Wakati ambapo watu wengi sana wamemgeuzia mgongo Kajala baada ya kuachana na Harmonize, H-Baba ni miongoni mwa watu wachache ambao wako naye bega kwa bega wakimpa support. Amekuwa akimtetea na kusema kwamba atakuja na sababu halisi ya kwa nini Kajala ameachana na Harmonize. Bado hajasema, amekuwa akizunguka mbuyu mpaka sasa, lakini leo ameshare hii hapa picha na kuandika, Kajala, tulivyoongea nimekuelewa sana, kwangu wewe ni shujaa. Halafu nyie machawa tulieni na njaa zenu, mwacheni Kajala Frida. Gari harudishi, na maanisha alitumika bure na mbwembwe za nyadundo zile, atoke kapa. Hapana, jioni nitakuja na story kamili nilivyokuwa naongea na K wangu ndani ya gari. Nimekuelewa dada yangu, big up. Kwa hili nasimama na Kajala Masanja. Kiukweli kuna kila dalili kwamba kuna chumvi katika maneno ya H-Baba, kwa sababu kama unavyofahamu ni kwamba Kajala pamoja na binti yake Paula walikuwa South Africa. Labda kama anarejea leo, kwa sababu nimeona katika Insta story yuko katika ndege. Kwa hiyo H-Baba akaongea naye saa ngapi kwenye gari? Anyways, kuna neno hapa kalitumia nyadundo. Nyadundo ni neno ambalo wanalitumia sana kanda ya ziwa. Sasa Mara lilikuwa na maanisha la mtu mfupi. Amekuwa akimuita Harmonize Nyadundo. Amesema kwamba haiwezekani Kajala arudishe gari wakati ametumika, kwa maana ya kwamba atakuwa ametoka kapa. Asilimia kubwa ya watu hapa wanamponda H-Baba. Kiukweli comments nyingi hapa ziko negative, hawakubaliani kabisa na hiki ambacho amekisema. Alitumika wapi? Si pia yeye alisikia hivyo. H-Baba, acha kufurahia ujinga wakati na wewe uliachana na makaba wako wale wasinza. Wakasema bahati mbaya nyingi zina maneno makali na yenye matusi. Nafiki mla ugali na sikia sasa umefurahi ka ukijua Konde hatomshusha ndio kumchukulia wanawake na machawa tu. Hawa jamaa wanafiki sana. Yule mwingine anasimama na Harmonize, huyu anasimama na Kajala. Anzeni ninyi machawa kusutana kabla mabosi wenu sasa. Huna jipya Konde Boy jeshi. Wewe ulisema zile gari kanjanja kiki tuache bwana. Mwingine anasema neno kutumika ipaswe atamke mwanaume ni aibu kubwa hii. Umbea wako hovyo sana. Mwingine anasema yote tisa kaachika, acha njaa wewe mtoto wa kiume, unajipotezea heshima, hayakuhusu. Hizi jioni mbona zimekuwa nyingi? Kwa sababu ni kweli amekuwa akisema kwamba anakuja na details jioni baadaye, lakini bado hafanyi hivyo, na sidhani kama ana details zozote ambazo ni exclusive. Kajala na Harmonize walikubaliana baadaye wakashindana. Wewe kama nani unaingilia mapenzi ya watu wakati wewe na Flora alikushinda? Acha ushamba, wakija kurudiana utarudi Sengerema. Aha, maisha da magumu jamani, mwanaume mzima kutaka kufuatilia maisha ya mwanaume mwenzio. Sasa swala la Kajala na Hamo lina umuhimu gani kwetu? Ndio kwanza kaachika au? Nasikitika sana kuona umekuwa chawa mtu mwenye vipaji vikubwa kama wewe. Halafu brother, huyu dem sio kusupport, maana anabadilika kama saa. Tena tapeli wewe, nilianza kukubali toka primary school, ila kwa hili kama vile amemkataa. Kama ambavyo umeona watu wengi sana wamemkataa bwana H-Baba, na kama ambavyo na vile vile amekuwa akisema, amekuwa akimsupport mara kwa mara na akisema kwamba atakuja kutoa details za sababu ya kuachana. Kama hapa alisema nakuja na story kamili, kaa hapo hapo. Hakuna chochote alichokuja kukisema. Akaja kuandika tena hii hapa akisema nipo na Kajala mpaka muda huu, ananipa ukweli, chanzo ni nini kweli, jamaa mshamba sana yule, nimesikitika sana, kesho jioni nakuja na ubuyu wote. Hakuna chochote ambacho amekuja kusema, na wakati anasema hivi Kajala yuko South Africa. Kwa hiyo bwana H-Baba hapa naona anatulisha matango pori. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.